Malengo makubwa ya hii tour ya wewe kuianzisha kwenda mkoani Mbeya ni yapi?
Tumezalulika sana watu wa Mbeya. Tumezalulika sana watu wa Mbeya. Tunaona kama Mbeya ni washamba, washamba ni wengi. Kwa nataka nikawaoneshe Mbeya ilivyo. Watu wakishaiona sasa, yani nikishatoka Mbeya ndio watu waanze kusema sasa, je, Mbeya ni kweli ni washamba? Kwamba kweli Mbeya kivutio cha utalii ni ngazi za umeme? Yani serious kwamba tunafika level hiyo kwamba tunaweza kuzalilika kiasi hicho. Nikasema hapana, lazima niende Mbeya niwaoneshe Mbeya tuna vitu heavy ambavyo hata mzungu akiona atakuja Mbeya. Mzungu hawezi kuja Mbeya kuja kuona ngazi.
Kumbe kuna namna fulani haya maneno ya kusema watu wa Mbeya washamba washamba unateseka sana.
Ndio nataka sasa niende nikawaonesha kwamba watu wa Mbeya sio washamba. Madogo mjiandae, mtaiona Mbeya. Yaani Mbeya mtaiona. Na kwenda kuionesha Mbeya. Kuionesha Mbeya ya kwamba ni Mbeya, hii ndo Mbeya, hii ndo Green City. Hii ndo Green City. Hii ndo Kyela. Hii ndo Tukuyu. Tuna hiki na hiki na hiki. Na vitu ambavyo nitakuwa navionyesha ni vitu ambavyo sehemu nyingine hauwezi kuvikuta sehemu yoyote.
Ndio.
Ngazi sio kivutio. SGR tupo ziko kibao.
Ndio.
Vitu kama hivyo. So tusionekane kama watu wa Mbeya kama vile ubongo wetu ni wenyewe ni kama, yani kama sio ubongo, wametoa ubongo wameweka parachichi.